Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko maeneo ya Karume, ni jijini Dar es Salaam. Heka heka kama hivi unavyoziona ni Karume, na yuko shabiki wa Yanga hapa. Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa aka Hamisi Nanjiru, Yanga lialia, bosi anuniwi.
Kwa nini?
Ujue ushabiki ni nusu yani ya uchizi. Unapokuwa kwenye ushabiki wa mpira unachizika sana na furaha inakuwa imepitiliza. Sasa tuko hivi, baadaye nikajikuta nimebadilika maisha, changamoto za maisha hapa na pale. Nimeenda sasa hivi kwenye mpira, naangalia mpira kwa maisha ya kawaida kama watazamaji wengine wanavyoenda, lakini bado nakuwa naipenda Yanga. Lakini kikubwa, Yanga na Simba wamefanya usajili mkubwa, na sisi tunataka kwanza Tanzania tupate maplayer ambao wanaweza katufikisha mbali kwenye michezo.
Lakini ninyi mnajisikiaje baada ya kumpata Chama?
Ujue unapomzungumzia Chama, Chama ni mtu mmoja hatari sana. Mimi Chama alikuwa ananifanya kila siku sili silali, kwa sababu yule jamaa ana mchezo wa kubeba kijiji, na ninaposema kijiji unakijua.
Halo.
Sasa sijavuta picha ya kuangalia ni baya gani linaweza likaja kutokea hiyo siku kilele cha wananchi au siku ya dabi, kwa sababu inawezekana kama zamani tulipata msimu wa Sabasaba kwenda kuangalia wanyama, safari hii inaweza nikaona tukatoka na kikosi kabisa cha sikukuu ya wakulima 8-8. Tolu sio tatizo. Ujue Tolu mpaka hapa mjini yupo Tolu, anaishi mpaka pale Sabasaba na urefu mkubwa, lakini kama mipango hamna. Ukizungumzia Tolu kuna Hashim Sabiti
We umuogopi yule MVP
wa wapi?
wa Simba waliomsajili?
Alichukua tunzo gani huko akaka ni mchezaji bora? Mashabiki wanaonitazama wa Yanga Sports Club waje, wajae, tuenjoy, tufurahi zaidi, kwa sababu hizi jezi kwanza zimeanza kunichanganya. Yaani katika vitu wote wamefanya, jezi zinanichanganya sana. Kama nikiangalia jezi ya Yanga ile kuna mikono mle. Sasa sijaelewa hii mikono ni ya jini, hii mikono imemkuta nani?
Na yale magoli mmeyaweka ya nini pale? Wewe unafikiri ya nini? Au ndio ubunifu?
Ule ni ubunifu, kwani ukiona ile tano, si inaweza hata tukasema bwana leo tunaweza tukaangalia channel 5. Ile tano tumeweka tu.
Naomba nimtunze. Naomba nimtunze.
Tunaweza.
Unamtunza kwa sababu gani?
Naomba nimtunze kwa sababu ananifurahisha.
Umeona?
Naomba nimtunze, ananifurahisha.
Nye mnajuana nyie.
Nijuane na nani?
Hapana.
Naomba nimtunze.
Huwa mna mchezo.
Naomba nimtunze, ananifurahisha.
Hamna.
Maneno matamu anaongea. Naomba nimtunze.
Jamani.
Mwaka huu ubaya ubwela.
Naomba nimtunze. Mama, mimi bado namwaga hela huku.
Yaani ukiingilia mlango wa nyuma, sisi tunaingia mlango wa uani.
Naomba nimtunze, hajaisha. Naomba nimtunze.
Dada, huu ni ubaya.
Nye mnajuana.
Naomba nimtunze. Nimjulie wapi?
Hemu mtangazaji, tuendelee tena.
Nimemkuta hapa. Naomba nimtunze tu. Mimi nimemkuta hapa eh. Mimi
Hawa
Kwa hiyo
namtunza.
ndo Yanga.
Bado sijaishiwa.
we ni Yanga.
Hawa ndo Yanga.
Mimi sijaishiwa bado.
Hawa ndo
Kwa hiyo Yanga
Na naomba
Yanga.
hela ipo.
Ni Yanga, hawa ni Yanga.
basi bwana. Mimi nataka niendelee kumtunza.
Iko hivi.
Na hela, na hela, na hela.
Iko hivi.
Nataka nimtunze.
Iko hivi.
Yaani na hela.
Huu mzigo.
Akija mwingine ataniambia nataka niwatunze. Nataka
Huu
Wenyewe wanasema nini?
niwatunze.
ni mzigo.
Hawana hela. Tunaambia mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Huu ni mzigo wana Yanga wanautoa.
Kwa ajili ya nini?
Hapo ambie mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela. Alafu zamani walikuja mwanzo, wakaja taifa wenzetu Makolo, walituletea jeneza, hatujajua kwenye jeneza kuna nini.
Na wanunulia jezi watano.
Ukakimbia.
Sisi tukakaa tuangalie kwenye jeneza nini. Safari hii wametuletea sanda. Sasa kama sanda na sisi tunaenda na ustazi, tunaenda na ustazi na kiteso, tunaenda kupiga dua.
Kwani wakileta ile sanda wanamaanisha nini?
Sanda
Kwa nini?
Wewe ni shabiki wa mnyama?
Sandaland.
wa mnyama.
Mimi mshabiki wa mnyama Sandaland.
Kwa nini mmeleta sanda ile?
Ile inaitwa ni Sandaland, lakini wamestopisha, yani wamekatisha, ni Sandaland.
Kwa nini hawakuweka kwa kirefu hiyo?
Labda ni huyu aliopewa sasa hivi kutengeneza logo, lakini ni Sandaland. Sasa hivi ukipita benchi la uani tunapita nyuma wote jino kwa jino.
Sio mchezo.
Ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Hao ndugu mtangazaji wanakosea, kwa sababu uwanja bado una uwanja sasa wa kucheza wachezaji sasa hivi wanafuga sungura, mbuzi wa Tegeta wanakula kwenye ile uwanja. Tunawakaribisha kwa Mkapa, waje vizuri, waje vizuri.
Tarehe 8 hiyo.
Jezi nyeusi, mimi nataka kujua jezi nyeusi mbona zimewekwa logo ya Simba?
Ndio kalia yetu sisi Yanga.
Kalia gani sasa?
Ile kalia yetu tulianza nayo na mababu tuliwakuta wanavaa jezi. We niulize kwa nini sasa hivi jezi hatuna tamaduni ya kuwa jezi zetu sisi nyeupe. Nyeupe imetoka wapi ndo nitakujibu. Lakini ukiniuliza nyeusi, sisi tuna jezi nyeusi tangia miaka hiyo. Jezi nyeusi sisi tunavaa nyeupe.
Nyeupe.
Nyeupe sasa ndo tunakuja tunaiga na ile sanda ambayo mmesema nini, tunakuja kukuzikeni pale pale kwa Mkapa.